Kwa hiyo leo tutaenda kuomba, tutamtwika Bwana Yesu shida zetu zote siku ya leo. Siku ya leo tutaenda mbele za Bwana tukimtwika Bwana Yesu shida zetu zote. Tutaenda mbele za Bwana tukimtwika Bwana Yesu matatizo yetu yote. Tutaenda mbele za Bwana kumtwika tabu zetu zote. Tutaenda mbele za Bwana kumtwika kila kitu ambacho kimetulemea. Leo tutaenda mbele za Bwana kumtwika Bwana Yesu kila kitu ambacho kimetulemea. Tutakipeleka mbele za Bwana. Chochote mama yangu ambacho kimekulemea, umekibeba kwa muda mrefu kwenye maisha yako na kimekulemea, huwezi kwa levo yako, jambo hilo lipeleke kwa Bwana Yesu. Umelibeba kwenye mabega yako, umelibeba kwenye moyo wako, umelibeba kwenye ufahamu wako. Jambo lolote ambalo umelibeba kwenye moyo wako, kwenye ufahamu wako, kwa iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye ndoa yako, kwenye masomo yako, eneo lolote lile, kuna kitu ambacho umekibeba kwenye maisha yako na kitu hiko kimekuwa ni mzigo mzito kwako. Kitu hicho kimekulemea sasa. Umehangaika nacho na kuhangaika nacho na imekulemea sasa. Imekuwa ni mzigo mzito kwako. Imekuwa ni mzigo mzito kwako. Leo twende mbele za Bwana, ukamtwike mzigo huo Bwana Yesu. Ukamtwike mzigo huo Bwana Yesu. Ukamtwike mzigo huo Bwana Yesu. Kwa sehemu sahihi ya kutua shida zako, sehemu sahihi ya kutua shida zako, sehemu sahihi ya kutua tabu zako, sehemu sahihi ya kutua magonjwa ambayo yanakusumbua, sehemu sahihi ya kutua majaribu yako, sehemu sahihi ya kutua mateso unayopitia, sehemu sahihi ni kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sehemu sahihi ya kutua hayo yote niliyoyataja na ambayo sijayataja ni kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sehemu sahihi ya kutua changamoto zote ambazo unapitia, majaribu yako yote ambayo unapitia, mateso, shida, maumivu na kila kitu unachopitia, sehemu sahihi ya kuvipeleka hivyo vitu na kuvitua na kuviacha hapo ni kwa Yesu pale msalabani. Mama yangu, jambo lolote ambalo linakusumbua, sehemu sahihi ya kulipeleka na kulitua na kuliacha hapo usihangaike nalo ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sehemu yoyote ya kupeleka changamoto zako, sehemu yoyote ya kupeleka tabu zako, sehemu yoyote ya kupeleka mateso unayopitia, ya kupeleka majaribu unayopitia ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Peleka hizo changamoto unazopitia mama, zipeleke kwa huyo Bwana Yesu, ukaziache hapo, usizibebe mwenyewe. Hutaweza mama yangu. Hizo changamoto unazopitia, hizo tabu unazopitia, huo mzigo wa aina yoyote unaopitia, usiubebe mwenyewe. Upeleke kwa Bwana Yesu. Upeleke kwa Bwana Yesu. Upeleke kwa Bwana Yesu. Changamoto yoyote unaopitia mama yangu, changamoto yoyote baba yangu unaopitia, ipeleke kwa Bwana Yesu. Ipeleke kwa Bwana Yesu. Ipeleke kwa Bwana Yesu. Ngoja tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 11. Kitabu cha Mathayo sura ya 11. Kwa hiyo unaweza kwenye Biblia yako fungua Mathayo sura ya 11, tutaangalia kuanzia mstari wa 28. Mathayo 11. Kwa kama una Biblia yako sasa, fungua Biblia yako kwenye hiyo Mathayo 11. Mathayo sura ya 11. Kwa Biblia yako, kwa hiyo unaweza kuchukua hadi kopi yako Biblia yako, and then tukaenda tukaangalia Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11 na tutaangalia kuanzia mstari wa 28. Mathayo sura ya 11 kuanzia mstari wa 28, tutasoma mpaka mstari wa 30. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Biblia inasema hivi: Njoni kwangu ninyi nyote. Tazama, anayeongea huyu anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Galilaya, yote ni majina yake. Masihi Kristo, yote ni majina yake. Ndio anayeongea maneno haya katika Mathayo sura 11 mstari wa 28. Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tazama hicho kitu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbuka kipindi Mungu anaumba dunia, and then aliumba dunia siku sita, ya saba akapumzika, na ile siku ya saba ikaitwa Sabato. Maana yake Sabato ni pumziko. Kwa hiyo Sabato maana yake pumziko. Kwenye Agano la Kale walikuwa wanaona ile Sabato kama siku, lakini kwenye Agano Jipya tofauti. Sabato sio siku, Sabato ni huyo Kristo. Huyo Kristo ndio pumziko. Na huyo Yesu ndo anajitambulisha hapa, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Anaongelea vitu vya rohoni, haongelei vitu vya mwilini. Pumziko la kweli ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu Kristo ndio pumziko la kweli. Anakuita mama yangu, anasema njoo kwangu, njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Huyu Bwana wa Sabato anakuita. Yeye Bwana wa Sabato anakuita, anasema njoo kwangu, njoo kwangu, wewe usumbukae na mizigo, mizigo ya kila aina ambayo mama yangu anapitia. Huyu pumziko anakuita, anasema ilete kwangu, ilete kwangu, ilete kwangu, niachie tu mimi, ilete kwangu, ilete kwangu, ilete kwangu. Tazama hicho kitu Bwana Yesu anakuita, anakuita, anakuita. Ni wewe tu kumkubalia kwenda mbele zake, mwambie Bwana Yesu, mzigo huu wa madeni nimeubeba, nimechoka. Bwana Yesu, ninautoa kwako, kwa maana wewe Yesu ni pumziko la kweli. Bwana Yesu, wewe ni pumziko la kweli. Bwana Yesu, wewe ni sabato ya kweli. Ninaleta mizigo yangu yote kwako, ninaitua Bwana Yesu kwako. Yeye ni pumziko. Yeye Bwana Yesu ni pumziko la kweli. Yeye Bwana Yesu ni sabato ya kweli. Yeye Bwana Yesu ndio Bwana wa sabato. Anakuita, mpelekee mizigo yote ambayo imekulemea. Ipeleke pale msalabani. Ipeleke pale msalabani. Ipeleke pale msalabani. Kama kuna watu ambao wamejaa ndani ya moyo wako, umewabeba muda mrefu, wameumiza moyo wako, kama tulivyoomba siku ya kwanza tarehe 1 ile. Kuna watu ambao umewabeba ndani ya moyo wako, usiwajaze ndani ya moyo wako. Nenda kawapeleke kwa hiyo pumziko ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kawapeleke kwa hiyo Bwana wa Sabato anaitwa pumziko Yesu Kristo. Nenda kawatue hapo. Nenda kawatue msalabani. Tazama hicho kitu Yesu anachotuambia katika Mathayo 28 sura ya kwanza mstari wa 11 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29. Jitieni nira yangu. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tazama hicho kitu. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mzigo wa Bwana Yesu ni mwepesi. Mzigo wa huyo pumziko ni mwepesi. Mzigo wa huyo pumziko ni mwepesi. Anakuita sasa, anakuambia leta mama yangu mzigo wako. Hapa tunapoongea na wewe sasa, unaponisikiliza, Yesu anasema na wewe sasa kupitia hiyo Mathayo sura 11 mstari wa 8, 28. Mungu anasema na wewe live sasa hivi. Anakuambia sikiliza maneno haya Yesu anayokuambia mama yangu. Sikiliza maneno haya Yesu anayokuambia baba yangu. Tazama ni maneno yake Yesu anaongea na wewe live sasa hivi. Moja kwa moja, sio mimi tena bali ni Kristo anaongea na wewe. Tazama Yesu anachoongea na wewe mama yangu. Msikilize sasa Yesu anachokuambia. Ni Yesu anaongea sasa, sio mimi Innocent. Ni Yesu anaongea. Tazama Yesu anachosema. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema njoo kwangu wewe mwenye kulemewa na mizigo, wewe usumbukaye na mizigo, njoo kwangu wewe usumbukaye na mizigo, wewe uliyelemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Anasema hicho kitu Yesu anakuambia, njoo kwangu wewe uliyelemewa na mizigo ya madeni. Anasema njoo kwangu wewe usumbukaye na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitakupumzisha. Tazama hicho kitu Yesu anachosema. Mizigo yote ile kulemea, mizigo yote ambayo inakusumbua. Ndio maana anasema msumbukao, ninyi nyote msumbukao. Na ameongelea vitu viwili hapo. Ameongelea wale wanaosumbuka na jambo fulani, wanaosumbuka na hiyo mizigo. And then anaongelea watu wa aina ya pili waliolemewa na hiyo mizigo. Kwa hiyo unaweza ukawa unasumbuka na mzigo na usiome kulemea, lakini unakusumbua tu. Mzigo unaokusumbua na uliokulemea yote ipeleke kwa Bwana Yesu. Anakuambia uilete kwake. Anasema ilete kwake. Ilete kwake, naye atakupumzisha. Ndio kazi yake yeye, kupumzisha. Ndio maana anaitwa pumziko. Ndio maana anaitwa pumziko. Anaitwa Sabato. Anajiita Bwana wa Sabato. Anasema mimi ndi Bwana wa Sabato. Pumziko. Yeye ndio pumziko. Kwa anakuambia upeleke mizigo yote ambayo imekulemea kwake. Mizigo ya kila aina ipeleke kwake. Tazama Yesu alivyo mzuri. Tazama huyu Mungu alivyo mzuri. Tazama hicho kitu. Ni Mungu mzuri. Wanadamu wengi wanaweza kawa na kuona wanapitia changamoto nyingi na wana uwezo wa kukusaidia labda. Wana uwezo wa kukusaidia labda. Wana uwezo wa kukusaidia labda. Lakini wakakutazama. Wakakutazama tu. Lakini wana uwezo wa kukusaidia. Siku moja tulikuwa na Mama Ino, mama yangu Mama Ino, kwenye kijiji fulani tulienda kuhubiri huko Sengerema, huko visiwani, mbali kabisa. Visiwani tulienda huko kuhubiri na Mama Ino. Sasa tulikuwa na huyo mama afu na mama mwingine wa Arusha. Huyu mama nadhani alikuwa ni mwenyekiti wa kina mama kanisa la FPCT Tanzania nzima. Huyu mama mmoja wa Arusha huko, nimemsahau jina lake. Kwa tukaenda na huyu mama and then tukaenda na Mama Ino na tulikuwa na mama wengine, tukaenda visiwani kwa kuhubiri Injili. And then tulipofika kule sasa, ile asubuhi tulikuwa tuna maombi, ile timu ambayo tumeenda kule tulikuwa tuna maombi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kuanzia ile asubuhi mpaka mida ya saa 5 saa 6. Sasa unapokuwa kwenye maombi ya namna hiyo, kwa sababu mnasimama tu mnatembea, unaweza ukapiga magoti ukalala chini, vyovyote unavyoweza kufanya. Unavyoweza kufanya. Basi kwa tulikuwa tunaomba pale, tulikuwa tunaomba pale, tulikuwa tunaomba pale, tulikuwa tunaomba pale. And then nilipokuwa nimepiga magoti mimi naomba, alikuwepo mama mwingine amepiga magoti. Huyu mama hakuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mama tu wa lile eneo, wa kile kijiji, kile kisiwa. Yule mama alikuwa ni mama wa kile kisiwa. Alikuwa naye amekuja kwenye maombi kwa sababu wakina mama wengi tu walikuwa wamekuja kwenye maombi yale. Washirika wengi walikuwa wamekuja kwenye maombi yale. Kwa hiyo yule mama alikuwa ni karibu, karibu yangu. And then yule mama ambaye wa Arusha, yule mama nimemsahau jina lake, lakini ni mama mmoja kutoka Arusha, alikuwa ni mwenyekiti wa FPCT wa kina mama. Sasa yule mama alikuwa amekaa amelala naomba jirani na yule mama ambaye wa kile kijiji. And then huyu mama akawa anaomba, anaomba, anaomba. Anaomba, anaomba, anaomba. Na mimi nikawa naomba vile vile. Alafu yule mama akawa anaomba kwa uchungu, anaombea watoto wake. Kipindi anaomba, anaomba juu ya watoto wake, anaomba juu ya watoto wake, anaomba juu ya watoto wake. Kaombea akafika eneo fulani, akawa anaombea eneo la masomo ya watoto hao watoto. And then kipindi anaombea masomo yao, anaomba masomo yao, anaombea masomo yao, anaombea masomo yao, anaombea masomo yao. Kuna mahali akafika akawa anaomba juu ya mtoto wake mmoja ambaye yuko chuo na hana school fee. Yule mama ndio anauza dagaa kwa sababu ni kisiwani, anauza dagaa, anauza samaki, and then anamsomesha yule mtoto. Kwa kipindi huko anaomba, yule mama wa mwenyekiti sasa wa kitaifa wa FPCT, nadhani alisha staff yule mama, akasikia naona yale maombi ya yule mama. Na mimi pembeni nilikuwa naomba, na yule mama anaomba tena, alikuwa anaomba kwa sauti, anaomba na analia juu ya watoto wake. And then baadaye yule mama Mwenyekiti akamuita and then akamlipia school fee yule mtoto. And then maombi yule mama akawa amejibiwa kanisani. Unaweza ukaimagine hicho kitu. Huyu mama mzigo wa ada ya mtoto wake ulikuwa umemlemea. Anaomba, anaomba. Na kipindi anaomba kuna mama mwingine kanisani alikuwa anamsikia na alikuwa na uwezo wa kufanya hicho kitu. Mungu akamtumia akafanya hicho kitu. Mungu alimtumia akafanya hicho kitu. Kwa hiyo ni mama alijitolea. Lakini kuna mwingine hata kanisani unaweza kuwa unaomba na anakusikia na sikusaidie vile vile. Na sio kuomba tu unamuomba Mungu, no. Ukaenda ukamweleza shida yako. Bora huyu mama alikuwa anamueleza Yesu. And then Yesu akamuinulia mtu wa kumsaidia. Wakati mwingine unaweza ukaenda ukamweleza mtu ambaye ana uwezo wa kukusaidia na asikusaidie vile vile. Akashindwa kukutua mzigo huo. Kwa maana yeye ni mwanadamu. Yeye ni mwanadamu. Yeye ni mwanadamu. Lakini yupo ambaye hashindwi na mzigo wowote. Iwe ni ada za watoto unadaiwa, wanafungua kesho shule, unadaiwa ada za watoto, unadaiwa kodi ya nyumba, unadaiwa 1 2 3 4, una madeni. Usiende kwa mwanadamu, nenda kwa Bwana Yesu. And then Yesu anajua ni wapi pa kugusa ukaipata hiyo fedha. Yesu anajua ni wapi pa kukusaidia. Yesu anafahamu namna gani ya kukutua huo mzigo. Yesu anafahamu. Kama alivyomtoa yule mama wa kisiwani Sengerema kule kisiwani, na Yesu anaweza kukutoa pia. Haimaanishi sijaongelea kwamba uende kanisani au ukiona watu uende ukaombe kwa sauti ili wakusikie. No, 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 don't do that. Sijasema namna hiyo. Nimetoa tu mfano. Usije ukanikoti vibaya kwamba mtumishi amesema tuombe ili watu, no, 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 no. No, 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 no. Ninachoongelea mwanadamu na Mungu. Kwamba Mungu anaweza kukusaidia kila kitu. Mungu anaweza kubeba mzigo wa kila aina ambao umeubeba. Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Kwa Yesu mwenyewe anatuita twende kwake watu wote tuliolemewa na mizigo ya kila aina, naye atatupumzisha. Unaweza kuwa mzigo wako ni magonjwa, mzigo wako ni umetafuta kazi kwa muda mrefu hujapata, huna amani katika ndoa yako, hujaolewa, hujapata mtoto na kadhalika. Peleka mzigo huo kwa Yesu. Peleka mzigo huo kwa Yesu. Kwa unaweza kuwa mzigo wako ni magonjwa, ni mzigo wako ni umetafuta kazi kwa muda mrefu na hujapata bado, mzigo wako huna amani kwenye ndoa yako, mzigo wako hujaolewa, unaona ni mzigo sasa na umri umeenda, unahitaji Yesu akupumzishe na mzigo huo. Kwa hiyo mzigo wote ambao umeubeba, peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu. Iwe ni magonjwa, yapeleke kwa Bwana Yesu. Magonjwa yote ambayo yanakusumbua kwenye mwili wako, peleka kwa Bwana Yesu. Mwambie Yesu, ninatoa mzigo huu wa magonjwa kwako. Mwambie, nenda mbele za Bwana Yesu, mwambie, ninatoa mzigo huu wa magonjwa haya kwako. Ninautoa kwako Bwana Yesu. Ninautoa kwako Bwana Yesu. Ninautoa kwako Bwana Yesu. Peleka mzigo huo, mzigo wa aina yoyote, peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu. Mwambie Yesu, ninatoa mzigo huu wa magonjwa kwako. Mzigo yoyote, taja tu majina yake, ninatoa mzigo huu kwako Bwana Yesu. Ni wewe tu unayeweza kunipumzisha hii mizigo niliyoibeba kwa muda mrefu. Mwambie Yesu, ni wewe tu, sio mwanadamu. Sio mwanadamu. Ni Yesu ndo anaweza kukupumzisha. Ni Yesu anaweza kukupumzisha, sio mwanadamu. Ni sawa sana yule mama alikuwa anaomba kule kisiwani. Aliomba Mungu akamjibu, Mungu akamuinulia mtu wa kumsaidia kanisani pale pale. Mungu akamuinulia mtu wa kumsaidia. Lakini sifa sio zinaenda kwa yule mtu aliyemsaidia. Sifa zinaenda kwa Yesu aliyemuinua yule mtu aweze kukusaidia. Narudia tena. Sawa sana yule mama ambaye nimetoa mfano wa kule kisiwani Sengerema, alikuwa anaomba and then Mungu akamtumia akapokea mahitaji yake alikuwa anaombea. Sifa haziendi kwa yule mama ambaye alitoa ule msaada. Sifa zinaenda kwa huyo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyesikia maombi na kainua mtu wa kumsaidia. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Si unaelewa hicho kitu? Si unaelewa hicho kitu? Sifa zinaenda kwa Bwana Yesu, kwa maana huyo amekutua mzigo wa aina yoyote ambao umeubeba. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7, Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7, Biblia inasema hivi: basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Tazama hichi kitu. Hii ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Kwa Biblia inatuambia hapa twende mbele za Bwana, tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari, ili atukweze sisi kwa wakati wake. Lakini Petro anatuambia, lakini huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote. Tukimtwika Bwana Yesu fadhaa zetu zote. Tazama hicho kitu neno la Mungu linachotuambia. Kwa neno la Mungu linatuambia tupeleke fadhaa zetu zote kwa Bwana Yesu. Tuzipeleke zote fadhaa zetu kwa Bwana Yesu. Fadhaa zote ambazo uko nazo mama yangu, baba yangu, fadhaa za aina yoyote ambazo uko nazo, ambazo umezibeba, zipeleke kwa Bwana Yesu. Fadhaa zozote ambazo umezibeba zipeleke ukamtwike Bwana Yesu. Ndicho neno la Mungu linachosema. Tuzibebe hizo fadhaa zote na tuende tukamtwike Bwana Yesu, kwa maana yeye ana uwezo kuzibeba. Na tunaye mtu ambaye anaitwa Yesu, ambaye yuko tayari kubeba matatizo yetu, ambaye yuko tayari kubeba kila kitu chetu, ambaye yuko tayari kubeba fadhaa zetu zote. Ukisoma tafasiri ya Biblia Habari Njema, imetumia neno, kwenye neno fadhaa imetumia neno matatizo. Tafasiri ya Biblia Habari Njema, neno fadhaa imetumia neno matatizo. Kwa maana yake tunaweza tukasema kwa lugha nyingine sasa, ambayo ni kwa lugha rahisi, ni kwamba umtwike Bwana Yesu matatizo yako yote. Kwa lugha rahisi sasa ni kwamba umtwike Bwana Yesu matatizo yako yote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yako. Kwa hiyo umtwike mama yangu Bwana Yesu matatizo yako yote. Mama yangu, umtwike Bwana Yesu matatizo yako yote. Baba yangu, umtwike Bwana Yesu matatizo yako yote. Umtwike yeye. Tazama hicho kitu. Umtwike Bwana Yesu matatizo yako yote. Umtwike Bwana Yesu matatizo yako yote. Kwa hiyo kwa lugha rahisi, fadhaa ni matatizo, ni changamoto. Ndio Petro anatuambia kwamba tumtwike hayo yote Yesu. Hajataja ni fadhaa za aina gani, hajataja ni matatizo ya aina gani. Yote means yote tumtwike Bwana Yesu. Matatizo yoyote ambayo unapitia yapeleke kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo na sisi tunaenda kuomba sasa hivi kwamba matatizo yoyote, iwe ni changamoto, shida zozote, magumu yoyote ambayo unapitia, tunaenda kumtwika Bwana Yesu leo. Kwa tuanze kwa kumsifu Bwana Yesu, alafu tumsifu yeye ni Mungu wa rehema, and then tutaenda kumtwika Yesu fadhaa zetu zote. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema. Msifu sasa, mwambie wewe Yesu ni Mungu wa rehema. Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. Msifu yeye, msifu yeye, usinyamaze kimya sasa. Usinyamaze kimya, msifu yeye, msifu yeye, msifu yeye. Fungua kinywa chako, msifu yeye. Msifu yeye, msifu yeye, fungua kinywa chako, msifu. Endelea kumsifu yeye, mwambie Bwana Yesu ninakusifu. Bwana Yesu ninakusifu, Bwana Yesu ninakusifu. Katika jina la Yesu Kristo ninakusifu wewe Bwana Yesu. Ninakusifu wewe Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ninakusifu wewe Bwana Yesu, ninakusifu wewe Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo ninakusifu wewe Bwana Yesu. Ninakusifu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nenda mbele za Bwana, msifu yeye, msifu yeye, msifu yeye. Mtukuze yeye, muinue yeye. Muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu ninakuinua. Ninakuinua Bwana Yesu, ninakuinua, ninakuinua. Ninakuinua, ninakutukuza, ninakuabudu. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu, ninakuabudu wewe. Mwabudu huyo Bwana Yesu, mwabudu Bwana Yesu, fungua kinywa chako, mwabudu Yesu sasa. Fungua kinywa chako, mwabudu, mwambie Bwana Yesu ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu.
Endelea kumwabudu yeye, endelea kumwabudu yeye. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo ninakuabudu Bwana Yesu. Endelea kumwabudu yeye, endelea kumwabudu yeye, endelea kumwabudu yeye. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu, ninakuabudu, ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu Bwana Yesu, ninakuabudu Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Ninakuabudu Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu katika jina lipitalo majina yote. Jehova ninakuabudu, Yesu ninakuabudu katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ninakuabudu, Bwana Yesu ninakuabudu katika jina la Yesu Kristo. Mwabudu yeye, mwabudu yeye. Mwambie Bwana Yesu ninakuabudu Jehova. Yesu ninakuabudu, ninakuabudu wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu wewe Jehova Nisi, ninakuabudu wewe Bwana Yesu, ninakuabudu wewe Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ninakuabudu wewe Yesu. Mwinue yeye, mwinue yeye, mwabudu yeye, mwabudu yeye katika jina la Yesu Kristo. Mwabudu yeye, mwabudu yeye, mwabudu yeye katika jina lipitalo majina yote. Mwabudu Bwana Yesu, mwabudu Bwana Yesu, mwabudu Bwana Yesu, mwabudu Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mwabudu Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwabudu Bwana Yesu, mwabudu Bwana Yesu, mwabudu, mwinue yeye, mwinue yeye, mwinue yeye sasa katika jina la Yesu Kristo. Mwinue yeye, mwinue yeye, mwinue yeye. Ni yeye Mungu anayestahili kuabudiwa, ni yeye Mungu anayestahili kupewa sifa. Muinue, mwambie Bwana Yesu ninakuabudu wewe. Anguka mbele zake, mwambie Bwana Yesu ninainama mbele zako, ninakuabudu wewe, ninaanguka mbele zako Bwana Yesu, ninakuabudu wewe Bwana Yesu. Ni Mungu peke yako anayestahili kuabudiwa, ni wewe peke yako Bwana Yesu unayestahili kuabudiwa. Ninakuabudu Jehova, ninakuabudu Jehova katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua Bwana Yesu, ninakuinua, ninakutukuza. Wastahili wewe, wastahili, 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 wastahili. Mwabudu yeye, mwabudu yeye, muinue yeye. Fungua kinywa chako mwabudu, fungua kinywa chako mwabudu. Mwabudu kwa moyo wako, mwabudu kwa roho yako yote, mwabudu kwa akili zako zote. Mwabudu yeye kwa kinywa chako, fungua kinywa chako mwabudu, fungua moyo wako mwabudu yeye katika jina la Yesu Kristo. Mama endelea kuomba, baba endelea kuomba, endelea kuomba, kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, baba yangu endelea kuomba, omba, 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 omba. Fungua kinywa chako mwabudu yeye, mwabudu yeye, mwabudu yeye. Fungua kinywa chako mwabudu, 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 mwabudu. Umwabudu yeye, muinue yeye katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu, muinue Bwana Yesu. Ni yeye Mungu anastahili kuinuliwa, ni yeye Mungu anastahili kuinuliwa. Muinue yeye, muinue yeye, muinue yeye katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Muinue Bwana Yesu, muinue, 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 muinue. Endelea kumuinua mama yangu, endelea kumuinua baba yangu, muinue Yesu, muinue Yesu. Ni Mungu anastahili kuinuliwa, ni Mungu anastahili kuinuliwa, ni Mungu anastahili kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Muinue, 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 muinue. Endelea kumtukuza, endelea kumtukuza. Mwambie wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mzuri, wewe Yesu ni Mungu mzuri. Ninakupenda Bwana Yesu. Mpende yeye sasa, mpende yeye. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda. Mpende yeye, mwambie sasa Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu. Endelea kumwambia Yesu nakupenda, nakupenda, nakupenda. Endelea kumwambia Yesu nakupenda. Endelea kumwambia Yesu nakupenda katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda katika jina la Yesu Kristo. I love you Lord Jesus. I love you Jesus. I love you Jesus. I love you Lord Jesus. I love you Jesus Christ. I love you Jesus Christ. I love you Jesus Christ. I love you Jesus. I love you Jesus. Mwambie Yesu, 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 Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh haleluya, oh haleluya. Ninakupenda Yesu wangu, ninakupenda Baba yangu, ninakupenda kwa moyo wangu wote.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda. Bwana Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu, kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda, Bwana Yesu ninakupenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. I love you Lord Jesus, I love you Lord Jesus, I love you Lord Jesus, I love you Lord Jesus. Mpende kwa moyo wako wote, mpende kwa moyo wako wote. Mwambie jinsi unavyompenda, mwambie jinsi unavyompenda. Mpende Bwana Yesu, mpende Bwana Yesu. Mwambie jinsi unavyompenda, usimwonee haya. Mwambie Yesu jinsi unavyompenda. Mwambie, mwambie mama yangu, baba yangu, mwambie jinsi unavyompenda huyo Bwana Yesu, unavyompenda huyo Bwana Yesu. Mwambie nakupenda Yesu, nakupenda Yesu kwa moyo wangu wote, kwa moyo wangu wote. Ninakupenda Yesu wangu, ninakupenda Yesu wangu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia, endelea kumwambia jinsi unavyompenda, endelea kumwambia jinsi unavyompenda, endelea kumwambia jinsi unavyompenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia jinsi unavyompenda, endelea kumwambia jinsi unavyompenda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kumwambia jinsi unavyompenda, endelea kumwambia jinsi unavyompenda, endelea kumwambia jinsi unavyompenda katika jina la Yesu Kristo. Ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu, ninakupenda Bwana Yesu. Peleka mizigo yako sasa kwake, mwambie Bwana Yesu, ninakutwika Bwana Yesu kila mzigo ambao nimeubeba. Mtwike sasa Bwana Yesu kila mzigo ambao umeubeba, peleka mbele zake, peleka mbele zake kila mzigo ambao umeubeba. Huo mzigo uliokulemea, peleka kwake, peleka kwake, peleka kwake. Kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo, kila mzigo ulioubeba upeleke kwa Bwana Yesu. Mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu mizigo ya kila aina, mzigo unaokusumbua wa aina yoyote. Yesu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, msumbukao na wenye kulemewa. Mzigo wowote ambao unakusumbua peleka kwa Bwana Yesu. Mzigo wowote ambao umekulemea upeleke kwa Bwana Yesu. Utue kwake sasa, utue kwake sasa, uweke hapo kwake sasa katika jina la Yesu Kristo. Mzigo wowote ambao umekulemea, mzigo wowote ambao umekulemea upeleke kwa Bwana Yesu sasa. Peleka kwa Bwana Yesu sasa, peleka kwa Bwana Yesu sasa katika jina la Yesu Kristo. Mzigo wowote ambao umekulemea, mzigo wowote ambao umekulemea upeleke kwa Bwana Yesu, upeleke kwa Bwana Yesu, upeleke kwa Bwana Yesu, upeleke kwa Bwana Yesu. Mzigo wowote ambao umekulemea, mzigo wowote ambao umekulemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mzigo wa aina yoyote ambao umekulemea, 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 upeleke kwa Bwana Yesu. Mzigo huo upeleke kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Kila aina ya mzigo ambao umekulemea, kila aina ya mzigo ambao umekulemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mzigo wa aina yoyote ambao umekulemea, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Mzigo wa aina ambao unakusumbua, mzigo wa aina yoyote ambao unakusumbua, upeleke kwa Bwana Yesu, utue kwa Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninatua mzigo huu kwako, ninautua mzigo huu kwako. Utaje mzigo huo, mzigo wa aina yoyote ambao unakusumbua, mzigo wa aina yoyote ambao umekulemea, peleka kwa Bwana Yesu, upeleke kwa Bwana Yesu, upeleke kwa Bwana Yesu, utue kwa Bwana Yesu mzigo huo katika jina la Yesu Kristo. Mama yangu, peleka huo mzigo, peleka huo mzigo, peleka huo mzigo katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna mama mmoja niongee kwa ajili ya huyu mama. Huyu ni mama ambaye una watoto wako kadhaa, sijui wangapi, lakini una watoto kadhaa, lakini ndugu yako wa damu kama dada yako ambaye alifariki muda and then akakuachia mtoto, akasema wewe umlee huyo mtoto.
Na mtoto huyo amekuwa ni pasua kichwa kwako. Mtoto huyo amekuwa ni pasua kichwa kwako. Amekushinda, tuseme amekushinda, amekuwa ni mzigo kwako mpaka unaona unajilaumu kumchukua mtoto huyo. Na hauna cha kumfanya. Amekuwa ni mzigo kwako. Jambo hili mama yangu, weka mkono juu ya moyo wako, kwenye moyo wako, and then naomba kwa ajili ya mtoto huyu. Kila mzigo juu ya mtoto huyu upeleke kwa Bwana Yesu, mpeleke kwa Bwana Yesu mtoto huyu. Utashangaa kitakachotokea juu ya huyo mtoto. Hatakuwa kama alivyokuwa tena juu ya huyo mtoto uliachiwa na ndugu yako. Unanisikiliza sasa? Unanisikiliza sasa? Ni mtoto ambaye uliachiwa na ndugu yako, na mtoto huyu amekuwa ni pasua kichwa. Mtoto huyu amekuwa ni pasua kichwa. Mtoto huyu amekuwa ni pasua kichwa. Ndugu yako wa damu, ni dada yako, alikuachia huyo mtoto. Kwa hiyo mpeleke mtoto huyu kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, mtoto huyu amekuwa ni mzigo kwangu, amenisumbua, nimeshindwa, ninamleta kwako. Na utashangaa. Omba namna hiyo. Kila mmoja endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, kila mzigo niliobeba ninautoa kwako. Kila mzigo unaonisumbua ninautoa kwako, ninatoa kwako. Kila mzigo ambao mama yangu umebeba, baba yangu umebeba, upeleke kwa Bwana Yesu, upeleke kwa Bwana Yesu, upeleke kwa Bwana Yesu. Iwe ni ndoa yako imekuwa ni mzigo, kukusumbua, imekuwa ni mzigo mzito na umeshindwa kubeba. Unatamani hata uondoke, unatamani hata ufanye chochote. Peleka mzigo huo kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, naleta jambo hili mikononi mwako. Naleta mzigo huu mikononi mwako. Umekuwa ukinisumbua, peleka kwa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna mama mmoja unanisikiliza na mume wako. Ni mama unanisikiliza na mume wako. Wewe kila ukinunua kiwanja, mkinunua kiwanja, kila mkinunua kiwanja na mume wako, kila mkinunua kinakuwa na migogoro. Na migogoro sasa hivi mingine iko mahakamani. Chukua documents kadhaa, weka mkono juu yake and then peleka hiyo issue kwa Yesu. Hicho kitu hakitatokea tena na hizo kesi zitakuwa solved, mambo yenu yataenda vizuri. Weka mikono kwenye hiyo documents ambazo changamoto hii imetokea and then ombea sasa na mume wako, muombee sasa hivi hizo issue. Mkinunua kiwanja kinakuwa kina migogoro, mmenunua cha kwanza, mmenunua kingine, hivyo migogoro migogoro, na sasa mmekata tamaa. Weka mikono kwenye hizo document and then omba, peleka huo mzigo kwa Bwana Yesu, peleka hiyo issue kwa Bwana Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu kila mizigo ambayo umeibeba, kila mizigo ambayo umebeba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Mtwike Bwana Yesu kila mizigo, mtwike Bwana Yesu kila mizigo, iwe ni mizigo ya madeni, peleka hiyo mizigo ya madeni kwa Bwana Yesu, ipeleke kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Hiyo mizigo ipeleke kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu mizigo ya madeni, mzigo wote kwenye uchumi wako, kwenye biashara yako, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, itue hapo, itue kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Kila mizigo ya kila aina itue kwa Bwana Yesu, itue hapo kwa Bwana Yesu, itue kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mizigo ya aina yoyote, mizigo ya aina yoyote, mizigo ya aina yoyote uliyoibeba mama yangu, ipeleke kwa Bwana Yesu, ipeleke kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Peleka hiyo mizigo, peleka hiyo mizigo, peleka hiyo mizigo, peleka hiyo mizigo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mizigo hiyo ipeleke kwa Bwana Yesu, mizigo hiyo ipeleke kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mizigo hiyo ipeleke kwa Bwana Yesu, mizigo hiyo ipeleke kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ipeleke mizigo hiyo kwa Bwana Yesu, ipeleke mizigo hiyo kwa Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Kila mizigo uliyoibeba ipeleke kwa Bwana Yesu. Itaje hata kwa majina unayoifahamu, itaje kwa majina. Mizigo ya kila namna inayokusumbua, mizigo ya kila namna iliyokulemea, ipeleke kwa Bwana Yesu. Mizigo ya kila aina iliyokulemea, ipeleke kwa Bwana Yesu. Mizigo ya kila aina iliyokulemea, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Iwe ni magonjwa hayo, usikubali kuyabeba hayo magonjwa, usikubali kuyabeba hayo magonjwa. Yesu amesema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo iwe ni magonjwa, peleka kwa Bwana Yesu. Aliyabeba pale msalabani, yatue hapo kwake. Aliyabeba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake hayo magonjwa aliyabeba pale msalabani, yatue kwa Bwana Yesu, yatue magonjwa hayo kwa Bwana Yesu. Sema, ninatua PID kwa Bwana Yesu, ninatua UTI kwa Bwana Yesu, ninatua blood pressure kwa Bwana Yesu, ninatua magonjwa ya moyo kwa Bwana Yesu, ninatua kansa kwa Bwana Yesu, ninatua magonjwa ya tumbo kwa Bwana Yesu, magonjwa ya figo kwa Bwana Yesu, magonjwa ya maini kwa Bwana Yesu, magonjwa ya mgongo kwa Bwana Yesu, magonjwa ya damu kwa Bwana Bwana Yesu. Taja magonjwa haya ambayo umeyabeba. Taja, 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 taja. Yatue kwa Bwana Yesu, yatue kwa Bwana Yesu. Yatue yote kwa Bwana Yesu. Magonjwa ya kila aina yatue kwa Bwana Yesu. Magonjwa ya kila aina uliyoyabeba yatue kwa Bwana Yesu. Ndoto mbaya tue kwa Bwana Yesu. Chochote tue kwa Bwana Yesu. Mizigo ya kila aina inayokusumbua, kukataliwa, tue kwa Bwana Yesu. Toa magonjwa hayo. Magonjwa hayo yote mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu. Mtwike, peleka, mtwike, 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 mtwike. Yawe ni magonjwa ya familia, unaona kwenye familia, unayaona hayo magonjwa, unayaona kwenye magonjwa kwenye familia unayaona, unaona, yapeleke kwa Bwana Yesu sasa. Yapeleke kwa Bwana Yesu sasa. Sema nimechoka kubeba magonjwa haya. Nimechoka kubeba magonjwa haya. Yesu alishakufa msalabani kwa ajili yangu. Yesu alishabeba haya yote msalabani kwa ajili yangu. Ninamtwika Bwana Yesu. Ninamtwika Bwana Yesu. Ninamtwika Bwana Yesu. Ninamtwika mizigo hii Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ninayakataa. Ninayakataa kataa magonjwa. Ninakataa katayo madeni, ninakataa mikosi, ninakataa balaa, ninakataa kuachwa, ninakataa kufeli kwenye masomo, ninakataa kufilisika, ninakataa kuwa tasa, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa uvimbe kwenye tumbo langu, ninakataa magonjwa. Kataa, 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 kataa. Yakatae kwa jina la Yesu Kristo, yakatae kwa jina la Yesu Kristo, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa mauti, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Vikatae vyote, vikatae vyote, vikatae vyote. Kataa vyote kwa jina la Yesu Kristo. Vikatae vyote kwa jina la Yesu Kristo. Vikatae vyote kwa jina la Yesu Kristo. Vikatae, kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Katika jina la Yesu Kristo. Vikatae vyote kwa jina lipitalo majina yote. Vikatae kwa jina lipitalo majina yote. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa magonjwa, nakataa magonjwa, ninakataa madeni, ninakataa kuachika, ninakataa magonjwa kwa watoto wangu, ninakataa tabia mbaya kwa watoto wangu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa kuharibika kwa mimba, ninakataa kuzaa mapooza, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa mwili wangu sio hekalu la madeni, mwili wangu sio hekalu la magonjwa, mwili wangu sio hekalu la balaa, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa magonjwa hayo, kataa kukataliwa. Sema ninakataa kukataliwa, ninakataa kukataliwa, ninakataa kukataliwa, ninakataa kuchukiwa, ninakataa kudharauliwa bila sababu. Nakataa, nakataa, nakataa. Endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kukataa, sema nakataa kuachika katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa divorce katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa divorce, ninakataa hofu za kila aina, ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tamka namna hiyo, sema mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwili wangu sio hekalu la magonjwa. Mwili wangu sio hekalu la mapepo. Mwili wangu sio hekalu la roho chafu. Mwili wangu sio hekalu la namna hiyo. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, endelea kukataa, endelea kukataa huku ukimtwika Bwana Yesu fadhaa zako zote. Endelea kukataa huku ukimtwika Bwana Yesu fadhaa zako zote. Endelea kukataa, endelea kukataa huku ukimtwika Bwana Yesu fadhaa zako zote. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Vikatae vyote, vikatae vyote. Kataa vyote, kataa vyote, kataa vyote. Kataa vyote, mabaya yote yakatae. Kataa, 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 kataa. Tabia mbaya za kurithi zikatae, kataa, kataa, kataa. Vitu vibaya ambavyo mmeviona kwenye familia vyenu zikatae, kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kuzalia nyumbani kataa. Kataa kwa leo unaachika. Kataa, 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 kataa. Kataa, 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 kataa. Kataa, kataa watoto wako kuzalia nyumbani. Kataa, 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 kataa. Kataa athima, magonjwa kila aina ya kurithi. Yakatae kwa jina la Yesu Kristo. Yakatae kwa jina la Yesu Kristo. Kusingiziwa, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kataa yote, balaa zote kataa. Sema nakataa balaa, nakataa balaa, nakataa mikosi. Ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ranto zeketebe kosokotorobo santa. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Kataa umtwike Bwana Yesu hayo yote. Yakatae umtwike Bwana Yesu hayo yote. Yakataa, kataa, kataa, kataa. Yote yataje, taja, taja, taja. Sema ninakataa kitu fulani.
Vibaya vyote vya adui, kataa vyote, kataa vyote, kataa vyote. Mtwike Bwana Yesu vyote, mtwike Bwana Yesu vyote. Mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya. Endelea kuomba, usinyamaze kimya. Chochote unachopitia kwenye maisha yako, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu. Chochote kigumu unachopitia kwenye maisha yako, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu, mtwike Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Chochote unachopitia kwenye maisha yako, mtwike Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu vyote, peleka kwa Bwana Yesu vyote, yapeleke yote kwa Bwana Yesu. Iwe ni matatizo ya aina yoyote, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Utashangaa mwili wako unafunguka sasa, utashangaa mwili wako ni mwepesi sasa. Wewe yapeleke tu hiyo mizigo iliyokulemea, utashangaa mwili wako sasa hivi ni mwepesi. Kuna watu wanajisikia mwili mwepesi sasa, kwa sababu mizigo Bwana Yesu anaitoa hiyo mizigo. Mizigo inaondoka sasa, hiyo mizigo. Mwili wako unakuwa mwepesi sasa. Mwili wako unakuwa huru, mwili wako unakuwa huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Ipeleke yote mizigo hiyo kwa Bwana Yesu. Peleka mizigo hiyo yote kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mizigo hiyo ipeleke kwa Bwana Yesu. Mizigo hiyo yote ipeleke kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya, haleluya. Peleka mizigo hiyo kwa Bwana Yesu. Peleka hiyo mizigo kwa Bwana Yesu. Peleka hiyo mizigo kwa Bwana Yesu. Peleka hiyo mizigo uliyoibeba, iliyokusumbua, inayokutesa, mizigo ya kila aina. Itue kwa Bwana Yesu. Hiyo ni dhambi inakusumbua. Itue hiyo dhambi kwa Bwana Yesu. Peleka hiyo mizigo ya dhambi kwa Bwana Yesu. Ipeleke kwa Bwana Yesu. Tabia mbaya zinakusumbua, zipeleke kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. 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 Ambao wanapitia changamoto kazini, unaona kazini wamesimama kwa ajili yako, wanakuchukia kweli kweli, ni kikundi wanakuchukia kweli kweli. Unanisikiliza sasa? Kazini kwako wamesimama kikundi, wanakuchukia kweli kweli, sivyo kwa kawaida, na unatamani hata uache kazi pia. Peleka hiyo shida kwa Bwana Yesu. Peleka hiyo shida kwa Bwana Yesu. Peleka hiyo issue kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, hili jambo nalitua mikononi mwako. Nalileta hapo msalabani, nalileta msalabani. Utashangaa. Unayepitia changamoto kazini kwako, fanya namna hiyo. Changamoto yote kazini kwako unapitia, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Peleka hiyo issue kwa Bwana Yesu. Peleka hiyo issue kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Peleka jambo hilo kwa Bwana Yesu, peleka jambo hilo kwa Bwana Yesu. Peleka jambo hilo kwa Bwana Yesu, peleka jambo hilo kwa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna binti mwingine ambaye ulilala ukaota ndoto, mtu anakutokea afa anakuambia hautazaa. Mtu anakutokea kwenye ndoto afa anakuambia hautazaa. Amekwambia tu namna hiyo. Ndoto ikaisha. Ni binti. Kuna mtu alikutokea kwenye ndoto afa akwambia hautazaa. Hivyo tu, ndoto ikaisha. Ndoto ikaisha. Weka mkono kwenye tumbo lako afu kataa. Kataa maneno hayo, kataa hiyo attack. Iwe ni roho chafu ile. Kataa, kataa sasa, kataa. Alafu mtwike Bwana Yesu jambo hilo. Usilibebe mwenyewe. Kwa sababu umekuwa ukijiuliza, unataka kufahamu maana ya ndoto, kufahamu maana ya ndoto, ndoto inajielezea. Ndio maana unaona struggle kwa ajili ya uzao wako. Hiyo ndoto haihitaji ujue maana yake, ndio ilivyo, iko hivyo hivyo. Ni roho hiyo, ni attack. Kwa kataa jambo hilo and then mtwike Bwana Yesu kazi hiyo. Usibebe ndani ya moyo wako. Mtwike Bwana Yesu afu utashangaa. Utarudi unacheka. Utarudi na kicheko. Kataa jambo hilo, kataa jambo hilo, kataa jambo hilo. Mtu alikutokea kwenye ndoto akakwambia hautazaa. Hautazaa, na mpaka sasa una struggle. Alikwambia kwenye ndoto. Alikwambia kwenye ndoto. Alikwambia kwenye ndoto. Weka mkono kwenye tumbo lako. Bwana Yesu, tunakataa hili jambo katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Natamka neno jipya kwa binti huyu. Utazaa katika jina la Yesu Kristo. Na neno hili litaishi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Uko huru mama yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumtwika Bwana Yesu. Endelea kumtwika Bwana Yesu, endelea kumtwika Bwana Yesu, endelea kumtwika Bwana Yesu. Kila changamoto ambayo unapitia, endelea kupeleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Mtwike Bwana Yesu sasa, mtwike Bwana Yesu sasa, mtwike Bwana Yesu sasa. Unaweza kuwa unaombea hata zile changamoto ambazo umeandika kwenye karatasi yako, mahitaji ambayo umeandika kwenye karatasi yako. Haijalishi umeombea siku ya kwanza, ya pili, ya ngapi, yapeleke hayo, ayamwambie Bwana Yesu, naleta changamoto hii mikononi mwako, naleta ile hitaji la pili mikononi mwako, naleta hitaji la tatu mikononi mwako, naleta hitaji la nne mikononi mwako, naleta hitaji la tano mikononi mwako, naleta hitaji la sita mikononi mwako, naleta hitaji la saba mikononi mwako. Yapeleke yote kwa Bwana Yesu sasa. Mahitaji yote ambayo umeandika kwenye karatasi yako, yapeleke kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu, peleka kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ninayatua mikononi mwako, ninayatua mikononi mwako. Yamenilemea mimi siwezi, yamenilemea mimi Bwana Yesu siwezi. Ninayatua kwenye mikono yako, ninayatua kwako Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yatue sasa, yatue kwa Bwana Yesu, tua sasa kwa Bwana Yesu, yatue, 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 yatue yote. Tua yote, hiyo mizigo yote itue kwa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mizigo hiyo yote tua kwa Bwana Yesu, tua, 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 tua kwa Bwana Yesu, itue kwa Bwana Yesu, itue kwa Bwana Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, itue kwa Bwana Yesu mizigo hiyo, itue kwa Bwana Yesu mizigo hiyo, itue kwa Bwana Yesu mizigo hiyo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mizigo hiyo itue kwa Bwana Yesu, mizigo hiyo itue kwa Bwana Yesu, katika jina lipitalo majina yote, itue kwa Bwana Yesu mizigo hiyo, itue kwa Bwana Yesu mizigo hiyo, katika jina lipitalo majina yote, itue mizigo hiyo kwa Bwana Yesu, itue mizigo hiyo kwa Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hayo mahitaji yako uliyoandika, peleka kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, natua mahitaji haya kwako, ninatua changamoto hizi kwako, ninazitua Bwana Yesu kwako. Umesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ipeleke kwa Bwana Yesu, ipeleke kwa Bwana Yesu, ipeleke kwa Bwana Yesu. Kwenye hiyo Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Manake fadhaa ni matatizo, mkimtwika yeye matatizo yenu. Manake hayo mahitaji yako ni matatizo yako. Unahitaji Bwana Yesu akutane na mahitaji yako. Yapeleke kwa Bwana Yesu sasa. Mwambie Bwana Yesu, ninaleta mahitaji yangu mikononi mwako. Ninaleta mahitaji yangu mikononi mwako. Naleta fadhaa zangu zote mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Naleta fadhaa zangu zote mikononi mwako. Katika jina lipitalo majina yote. Katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usiache kuomba. Usiache kuomba, usiache kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tua mizigo hiyo, tua mizigo hiyo, tua mizigo hiyo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Itue mizigo hiyo kwa Bwana Yesu, itue mizigo hiyo kwa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mizigo hiyo itue kwake Bwana Yesu, itue mizigo hiyo kwa Bwana Yesu. Katika jina lipitalo majina yote. Itue mizigo hiyo kwa Bwana Yesu, itue mizigo hiyo kwa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, naleta mahitaji haya mikononi mwako. Naleta haya mahitaji yako, mahitaji haya mikononi mwako. Katika jina la Yesu Kristo. Peleka hayo mahitaji, taja moja baada ya nyingine. Yataje, yataje mbele za Bwana, yataje mbele za Bwana, taja mahitaji ulio nayo. Yapeleke kwa Bwana, yataje sasa, yataje sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji hayo yapeleke kwa Bwana, yapeleke kwa Bwana, yapeleke kwa Bwana. Yapeleke kwa Bwana, yapeleke kwa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mahitaji hayo yapeleke kwa Bwana Yesu. Mahitaji hayo yapeleke kwa Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Oh, wewe ni Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, wewe Bwana Yesu ni Bwana. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Jehova, wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Bwana. Wewe Yesu, mwambie Yesu wewe ni Bwana. Wewe Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. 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 Katika jina lipitalo majina yote.